Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Amen. Leo ni siku njema ambayo tunamrudishia Mungu shukurani kwa uwezo na mamlaka ambayo ametupa. Na saa kama hii niko hai, ndio maana namwabudu Mwenyezi Mungu. Haleluya.
Amen.
Amen. The word of today comes from the book of 1 Corinthians chapter 3. 1 Corinthians chapter 3 verse 11 to 14. It says, God has already blessed Jesus Christ as the only foundation, and no other foundation can be laid. 12. Some will use gold or silver or precious stone in building on the foundation stone in a building on the foundation. Others will use wood or grass or straw. 13. And the quality of each personal work will be seen when the day of Christ exposes it. For on that day fire will reveal everyone's work. The fire will test it and show it real quality. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Mtumishi wa Mungu Paulo anawaambia Wakorintho ya kwamba Jesus is the only foundation that God has placed on us as Christians. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu ni msingi wa pekee ambao Mungu ameshatupea maishani mwetu kama wanadamu ambao alituumba. Haleluya.
Amen.
Kumbuka hapo awali tulikuwa tumemwasi Mwenyezi Mungu. Mungu akajawa na huruma, Mungu akajawa na huruma akatupea Yesu Kristo kama only foundation, kama msingi wetu wa pekee. Akuja katika maishani mwetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Akuje atukufie msalabani ili tukaweze kusamehewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hii maisha yetu kama Wakristo kuna hali ngumu tunazozipitia. Haleluya.
Amen.
Kuna watu ambao wamejiungia misingi ingine. Haleluya.
Amen.
Na Biblia inatukataza, inasema msingi wa pekee ni wa Mungu, ni wa Yesu Kristo ambao Mungu alishatupea. Bwana asifiwe.
Amen.
Unakuja katika hii dunia kuna misingi ya uchawi. Bwana asifiwe. Kuna watu wanaamini katika uchawi. Biblia inakataza hiyo. Haleluya.
Amen.
Kuna wengine wanaamini katika misingi ya uganga. Kuna wengine hawaenendi katika neno la Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Wengine wamejiingiza katika misingi ya kiza. Haleluya.
Amen.
Hiyo si misingi ambayo Yesu Kristo alisimamisha katika maishani mwetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa wacha tujue msingi ambao Mungu alitupea katika maishani mwetu ambao ni Yesu Kristo. Tuachane na maovu ambayo tunatenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wengi wamejiingiza kwa gambling. Haleluya. Kutegemea pesa. Pesa ni misingi yao. Wamemsahau huyu Mwenyezi Mungu. Wamesahau kuwa Yesu Mwenyezi Mungu alimtoa mwana wake wa kipekee akuwe msingi wetu. Haleluya.
Amen.
Na kupitia kwa msingi wake hakuna msingi ambao utakaoweza kusimama. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo ni changamoto sisi kwetu wa Kristo. Unajua watu wengi tunasema tumeokoka, bali mienendo yetu imetoofika. Bwana asifiwe. Turekebishe nia zetu tukaenende katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Haleluya. Kwa maana huwezi tanganya wewe umeokoka ili hali matendo yako ni maovu. Utakuwa unamuasi Mwenyezi Mungu, utakuwa unamrejesha Yesu msalabani, utakuwa unafanya msingi ambao Mungu aliuweka katika hii dunia kama Yesu Kristo kuwa yeye ni muongo. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha turekebishe mienendo zetu, tuachane na matendo yetu mabaya. Haleluya. Unajua ujana wa siku hizi wa vijana ukiwaambia wanasema nitaokoka baadaye, wacha nifanye zangu. Haleluya.
Amen.
Wamekuja kumsahau Mwenyezi Mungu. Wamesahau kuwa kama Mungu aliweka msingi wao maishani mwao. Bwana asifiwe. Ndio maana nimekuja na saa kama hii kumunenea. Mkumbuke kuwa msingi ambao Mungu aliuweka katika maishani mwetu ni Yesu Kristo peke yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna yeyote ambaye anafaa atokezee na msingi mwingine. Haleluya. Ukisikia mwingine akikwambia ako na msingi wake kando na Yesu Kristo, muulize ni huo ni msingi gani? Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana msingi ambao Mungu ametupea ni Yesu Kristo. Na kupitia kwa Yesu Kristo tunataka chochote tunachokitafuta, chochote tunachokitaka tunakipata. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa tusije tukaanza kuwa watu kama watu wenye tuelewi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunatakana turekebishe nia zetu, tukamrejelee Mwenyezi Mungu, tujue msingi ambao Mungu alituweka katika maishani mwetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuachane na mienendo zetu mbaya. Haleluya.
Amen.
Vijana wa leo ukiwaambia kuna vitu ambavyo vinaumiza. Bwana asifiwe. Kama betting hawasikii. Kuna vitu vinaumiza kama kunywa pombe hawasikii. Haleluya.
Amen.
Kama kuenenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu hawasikii. Kwa maana wanasema Biblia imewaruhusu wafanye chochote. Haleluya.
Amen.
Kumbuka Biblia inatuambia kama wewe ujana unaruhusiwa kufanya chochote, bali ukumbuke siku ya hukumu utahukumiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia imetuambia tu hapa wazi, inatuambia kwamba matendo ya mtu, Bwana asifiwe, na kazi zake Zitafichuliwa hiyo siku yake ya Yesu Kristo.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usidhani kakosa kadogo kenye unafanya kama tuko, kama mimi siko, kama wewe brother Willy hapa hayuko, haitaonekana.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Matendo yako itaonekana. Sasa wacha tuwajane na matendo yaliyo maovu, tumjue Yesu Kristo.
Mm.
Tuamini kuwa yeye ni msingi wenye walitupa katika maishani mwetu. Bwana asifiwe.
Mm. Amen.
Katika kupitia katika msingi wa Yesu Kristo hakuna kulipa.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Wengine wataweza kuambia tuende kwa waganga. Kwa waganga utalipa. Bwana asifiwe.
Mm. Amen.
Wacha tuende tufanyie huyu mtoto wa mtu uchawi. Bwana asifiwe. Kuna karama nyuma zake.
Kabisa eh.
Bwana asifiwe.
Mm.
Wengine watakwambia tuko na misingi ingine kando, tunataka tuingie devil worship. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukatae usikatae mpaka utalipa.
Mm.
Bwana asifiwe. Hata ionekane aje utalipa.
Amen.
Haleluya.
Mm. Mm.
Ndio maana nimekuja jioni ya leo jua msingi ambao Mungu aliuweka katika maishani mwetu. Ni Yesu Kristo ambaye tunafaa tumwabudu, ambaye tunafaa tumulilie kila siku, kila saa, kila wakati.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Hakuna wakati wenye umechaguliwa ati unafaa uko katika dunia, uko unafanya vitu za dunia, alafu unarudi kwa Yesu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu kama huyu haujaokoka. Bwana asifiwe.
Mm. Amen.
Lakini ukiwa mtu unajua msingi ambao Mungu aliweka katika maishani mwako, Bwana asifiwe, hautakuwa mtu kikeukeu.
Mm. Amen.
Bwana asifiwe. Kwa maana Yesu hakukuwa kikeukeu.
Amen. Mm.
Yesu kazi zake zenye alifanya katika hii dunia zilijulikana, kama uponyaji, kama kukomboa, kama kutoa mapepo.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm. Amen.
Hey, Yesu hakuwa anaenda kombo kombo kombo.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ukiokoka lazima uenendane na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Lazima ukubaliane na neno lake. Haleluya.
Amen.
Vijana wa siku hizi tena wanaangamia. Wengine ukiwaambia amini huyu Yesu, Yesu wako ako na anatujua.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine wanakuambia oh, mimi wewe utakuja kuniambia nini? Wewe ni katoto kadogo umezaliwa juzi.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Utakuja kuniambia nini? Lakini nakwambia siku yake kurudi. Bwana asifiwe.
Mm. Amen.
Chochote chenye utakuwa umefanya katika siri, chochote ambacho utakuwa umetenda, chochote ambacho utakuwa umekufunza wewe ukaliasi hilo neno la Mwenyezi Mungu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm. Amen.
Kitajidhihirisha. Sasa usiogope, usiseme ati oh, mimi nafanya fanya tu kwa maana hakuna mwenye anioni.
Mm.
Oh, mimi nikiwa CU nimeokoka. Bwana asifiwe.
Mm.
Nikiwa nimerudi niko na uhuru. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anakuona. Na hakuna lenye linafichika mbele za Mwenyezi Mungu.
Mm.
Hata kwa kiza Mungu anaona. Bwana asifiwe.
Ukweli. Amen.
Hata ujitanganye kwa roho yako wewe ni msafi namna gani, Mungu anaona.
Mm.
Bwana asifiwe.
Anaona. Eh.
Sasa tuwache tuwajane kuwa wanafiki katika injili ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Wache tukiamini neno la Mwenyezi Mungu, tuamini kuwa Yesu Kristo ni foundation, only foundation that God gave us. Okay.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Mm.
Sasa mimi namuhimiza tu mkamjua huyu Yesu Kristo.
Mm.
Mkaenenda katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Mkamtambua huyu Yesu Kristo.
Mm.
Ukitambua Yesu Kristo anakupigania. Ukitambua huyu Yesu Kristo, kwa maana yeye ni foundation yenye tulipewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila uzito unakuja kwa Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana akasema walio na mizigo mizito ambao wanalemewa wache kwangu nami nitawapumzisha. Bwana asifiwe.
Mm. Amen.
Sasa ukiwa na uzito wowote, ukiwa uko na changamoto mbalimbali, ukiwa umekumbwa kama magonjwa, usiogope, usitishwe.
Mm. Usiogope. Mm.
Bwana asifiwe. Kuja kwa Yesu, umtambue huyu Yesu ni nani.
Amen. Mm.
Umtambue huyu Yesu ni nani katika maishani mwako. Uache kupotea katika hii dunia kwa maana wewe unafuata mwingine.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm. Amen.
Siku ya hukumu hautakuwa unahukumiwa ati ulikuwa unafanya na Maxwell, ati ulikuwa unatenda na nani.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm. Amen.
Matendo yako itasimama peke yako. Bwana asifiwe.
Mm. Amen.
Ila swali lenye utaulizwa, ulikatazwa kufanya hilo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hilo ndio swali lenye utaulizwa. Sasa wache tumjue Yesu Kristo.
Mm.
Tuenende vile Yesu Kristo anatuelekeza.
Mm.
Tuachilie Roho Mtakatifu aweze kutuongoza. Tuachane na mili zetu za kibinadamu. Bwana asifiwe.
Mm. Amen.
Unajua watu tumeshindwa kujigundua, tumeshindwa kumwachilia Roho Mtakatifu akafanye mambo vile anatuelekeza.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu ni mpole. Roho Mtakatifu ni mtulivu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm. Amen.
Lakini sisi katika hali za kibinadamu mwili wetu unatupeleka mbio. Bwana asifiwe. In most cases tunapata jinsi vile mwili inatuelekeza.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm. Amen.
Ndio maana jioni ya leo mkujua ya kwamba Yesu Kristo ni msingi wa bure ambao wametupea katika maishani mwetu, ambao Mungu alituona kuturejesha uhusiano wetu ambao ulikuwa wa awali. Bwana asifiwe.
Mm. Amen.
Sasa wacha tukamwamini huyu Mwenyezi Mungu, wacha tukaenendane katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na tutabarikiwa wote na tutainuliwa wote. Haijalishi hali ambayo umekuwa ndani, haijalishi magonjwa yenye umekuwa ndani, haijalishi ni shida gani ambazo uko nazo, ukigundua ya kwamba Yesu Kristo ni msingi wa bure, Yesu Kristo ni msingi wa pekee ambao Mungu aliweka ndani mwa maishani mwetu, utaokolewa.
Mm.
Bwana asifiwe. Kwa maana tumeona wengi wakikombolewa, tumeona wengi wakikombolewa kupitia kwa msingi wa Yesu Kristo.
Amen. Eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Eh?
Mm.
Haleluya.
Amen.
Namshukuru sana kwa wote ambao mmenisikiliza. Mungu wa amani amuongoze, Mungu wa amani ampiganie, amfunike kwa damu ya Yesu Kristo.
Mm.
Haijalishi mizigo ambayo umekuwa nayo, bali kupitia kwa hili neno natumai umefika mahali, umejiuliza, umegundua, umekuwa katika hali ngumu. Na saa kama hii, kupitia kwa hili neno, natumai limekubariki, natumai linaenda kuinua katika jina la Yesu Kristo.
Mm. Mm.
Hata kama ulikuwa umepoteza tumaini, na saa kama hii rejesha tumaini, kwa maana msingi bure ambao Mungu ametupea ni Yesu Kristo.
Mm.
Bwana asifiwe.
Ndio. Amen.
Mtu asikutanganye ati kuna msingi mwingine.
Mm. Mm.
Only God's foundation is Jesus Christ yenye ametupea.
Yes. Yeah. Mm.
Amen.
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 Mm.
Barikiweni sana, nampenda sana. Wacha tuamini tunapoomba na Mungu wa amani atulinde.
Mm.
Baba wetu, katika jina la Yesu tunakuabudu na saa kama hii, kwa maana wewe ni Adonai, haufananishwi au ulinganishwi na kitu kingine.
Mm.
Jehova, umenitumia tu kama chombo na saa kama hii kueneza neno lako likaweza kuwafikia watumishi wako mahali walipo, na saa kama hii kuwarejeshea tumaini, kuwaletea Baba furaha, Baba waliokuwa wamepoteza furaha.
Mm.
Na saa kama hii Jehova, na wakabidhi wote ambao wamenisikiliza mikononi mwako.
Mm. Mm.
Mungu aendelea kuwapigania, Mungu aendelea kuwafunika kwa damu yako Jehova iliyomwagika msalabani, inayoweza mambo yote, isiyopungukiwa. Tumejifunza kwamba Yesu Kristo ni msingi pekee ambao ulitupea, ambao tunafaa tutegemee, ambao tunafaa tuenende katika mapenzi ya huo msingi, katika jina la Yesu Kristo.
Mm.
Jehova turehemu, Jehova tutembelee wale ambao tulikuwa tumejikwaza, wale ambao tulikuwa tumeelemewa na mizigo yote, ambao tulikuwa tumeelemewa katika magonjwa yote, na saa kama hii tunajirejesha mbele zako kwa kujua ya kwamba wewe ndio msingi bure ambao umetupea Mfalme. Tuko mbele zako Jehova, ukaturehemu, ukatufinyange.
Mm.
Ni kwa Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Barikiweni sana. Mimi nampenda Yesu Kristo na nimefurahi sana kwa kunisikiliza. Mungu wa amani ambariki, Mungu wa amani amlinde. Najulikana kama Maxwell Wekulo. Mimi ni mwanafunzi wa Sigalagala na niko glad, ninafurahia sana kuhudumu katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Namkaribisha wote hata ambao hamjaokoka, mkakuja tukamwamini huyu Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Mm.
Kwa maana kuna uhuru katika Yesu Kristo.
Amen. Mm.
Hakuna machungu tena. Wacha tukakuja tukashiriki, tukaenendane katika mapenzi yake, na itakuwa ya baraka, itakuwa ya ushindi.
Mm.
In Jesus name, amen.
Amen.